Ni siku ya Jumamosi, ni siku ambayo kipindi cha Dr. Chachu kinakuja hewani kwenye channel yako ya SNS, na kipindi hiki kinahusika na masuala ya kijamii na kisaikolojia. Wale watazamaji wetu ambao ni wanatazama kipindi kila wiki kinapopanda hewani wanafahamu kwamba kipindi hiki kinaruka kila siku ya Jumatano na kila siku ya Jumamosi. Na kipindi hiki kinaongozwa na mimi Dr. Chachu ambaye ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya malezi, familia na mahusiano na ndoa. Lakini bado tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niendelee kuwatakia Ramadhani karimu Waislamu duniani kote ambao wanaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kila siku kipindi kinapokwenda hewani, kuna mmoja wa watazamaji wetu ambaye anakuwa ametutumia changamoto yake ambayo yeye huwa anaipitia. Kututumia sisi maana yake anataka kupata pa kuanzia pale ambapo yeye ameshindwa kupata utatuzi wa jambo ambalo linamkabili. Na akinitumia mimi Dr. Chachu huwa naisikiliza na itafakari kwa kina, nashirikisha jopo langu katika namna ya kuweza kumpa majibu ambayo yanakuwa yale yanastahiki. Lakini mimi kuileta hapa mbele ya TV yako au simu yako ama kompyuta yako au kifaa chochote ambacho unatumia kutazama kipindi cha Dr. Chachu, maana yake na kushirikisha wewe mtazamaji pia naye kuwa mwanafamilia wa Chachu, lakini vile vile uweze kutoa maoni, ushauri wa jambo ambalo huyu mtazamaji wetu huwa linamtatiza. Falsafa yetu ni moja au slogan yetu ni moja kwamba huwa hatumsimangi mtu ambaye ametutumia sauti yake, bali tunamshauri na tunamwambia ni wapi pa kuanzia. Na kwa hili watazamaji wetu wamekuwa watiifu mno, kwani kipindi kinapoenda hewani walio wengi washauri watu kulingana na experience ama mapito yao mbalimbali ya maisha ambao wao wamepitia. Lakini vile vile msingi mkubwa unakuwa ni sauti ambayo mtu ama mtazamaji anakuwa ametutumia kwa wiki husika. Hata leo Jumamosi ya siku ya leo tunaye mtazamaji wetu mwingine ambaye ametutumia sauti kutueleza changamoto ambayo anakuwa ameipitia. Simulizi yake inaanzia miaka kadhaa nyuma, 2010, ambapo akianzisha mahusiano na mchumba wake akiishi Tanzania, lakini alikaja kupata kazi nje ya nchi. Alimshirikisha mwenzake akaridhia aende akafanya kazi huko nchi ambayo anakuwa yeye amepata. Miaka kadhaa mbele mapenzi yalikuwa ni mazuri, yani mapenzi mubashara, mawasiliano yalikuwa moto moto, lakini mwaka 2014 mabadiliko kadhaa yakaanza kujitokeza. Kudolola kwa mahusiano kukaanza. Unajua changamoto ya mahusiano ya mbali pia inavyokuwa kwenye mawasiliano. Baadaye akaja kupata taarifa kutoka kwa mashemeji na mawifi zake kwamba huyo mwanaume ambaye alikuwa ni mchumba wake ana mahusiano na mwanamke mwingine, lakini si tu mahusiano bali huyo mwanaume amezaa mtoto na huyo mwanamke mwingine. Alirudi nchini, wakakutana, hakumtilia maanani sana kwa sababu ashapenyezewa kwamba mwanamume ambaye alikuwa ni mchumba wake amezaa na mwanamke mwingine. Akaendelea na shughuli zake, lakini mwanaume aliendelea kuwa mkorofi, kumfuatilia hapa na pale akiwa hata na shughuli zake. Ikatokea siku wakakutana katika shughuli ambazo sehemu ambayo mwanamke alikuwa anafanya shughuli zake, wakatiana makonde, wakafikia hatua mpaka wakaingiana mwilini, yani wakapigana. Ametutumia sauti kutuomba ushauri kwa sababu tukio hilo lilimfanya ajisikie vibaya mno, asijione kwamba yeye ni mtu mwenye thamani hiyo. Amekaa miaka hiyo mpaka sasa bila kushiriki tendo la ndoa, hatamani mwanaume mwingine yeyote. Amepata changamoto nyingine ambazo nitakwambia baada ya kusikiliza sauti hii. Baki na sisi, sikiliza sauti hii tujue tunaanzaje kumwambia wapi pa kuanzia mtazamaji aliyotumia sauti.
Kwamba nilikuwa na mahusiano. Mahusiano hayo yalianza 2010 mwishoni, yakaenda mpaka 2012 mwanzoni kabisa, kwenye miezi kama hii hapa, mwezi wa 5 nakumbuka kwenye tarehe 20 na kitu, mimi nikasafiri kuja kwenda Muscat kutafuta riziki zangu, lakini nilimuaga mpenzi wangu na tulipanga mambo mengi, hivyo akaniruhusu na hata kama isingeniruhusu kwa sababu ni maisha yangu, lazima tu ningeondoka kwa ajili ya maisha yangu. Kwa sababu kwa hiyo mimi nikaondoka, nikaja Muscat, nikaishi Muscat mwaka 2012 ile mpaka 2013 tukawa tunawasiliana vizuri. Nikarudi kabla ya miaka miwili, nikarudi mzee, nikakaa mwaka mmoja, nikakaa mwezi mmoja Tanzania, nikarudi nikakaa miezi 9 kumaliza muda wangu, nikarudi.
Tanzania. Tunaishi vizuri na mipango yetu ilikuwa inaenda vizuri. Hivyo anaangalia familia yangu kama hivyo, mama yangu kuna tatizo, anatimiza yale majukumu kama mwanaume ambaye tulikuwa tuna mipango ya kuishi pamoja. Lakini 2014 hiyo ambayo nimerudi mwezi wa 5, lakini nikakaa tu mwezi mmoja, 2000 mwezi wa 6 nikaondoka tena, nikarudi. Nikakaa pia mwaka. Lakini hapo hiyo miezi nakwambia alikuwa ni mtu ambaye anapiga simu, message, mnachati, anarudi rudi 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 rudi. Ukirudi hivyo mambo maisha yanaendelea. Lakini 2014 ile kuanzia ule mwezi wa 6 ambao nimeondoka mwezi wa 7, kwenye mwezi wa 11 hivi message, yani yale mawasiliano yakapungua. Hivyo mara unamtafuta ajibu message, mara vile, mara hivi, mara mimi nikachukulia tu kwa sababu tuko mbali hivyo. Kwanza nikawa sikutaka kujiingiza kwenye mawazo sana ya mapenzi kwa sababu kutokana na sehemu pia ni kazi zangu na najua niko mbali, hata nifanyeje haitawezekana, hata akiamua kufanya chochote atafanya. 2015 nikawa nimerudi mwezi wa 9. Nilivyorudi nikakuta yani ile shangwe, ile bashasha si kama mwanzo. Ila hata mimi wakati niko huku nilikuwa nishaona vile unamtumia mtu message inaweka tiki za blue alafu anafungua yani hajibu. Kwa hiyo kwenye akili yangu nikawa nimejitolea kama muda wote huo nilioishi huku sidhani kama mahusiano haya yapo. Kwa hiyo nilikuwa nimejiandaa kwa lolote litakalotokea. Basi nimerudi zangu 2015 mwishoni sasa nikaja kujua kama tayari ana mahusiano na mwanamke mwingine, tena tayari amemzalisha, ana mtoto. Mimi sikuhoji wala sikuuliza kwa sababu tu sikupenda kujiingiza kwenye hayo, kwenye huo mlolongo, maana utahoji utafanya atakujibu anavyosikia. Kwa hiyo sikutaka kumuuliza. Mzee tukagombana sana, lakini ugomvi aliuanza yeye, kwa sababu wakati ameona mimi sijamuuliza chochote, akaona kama vile mimi sijui kitu. Kwa hiyo alihisi labda mimi sijui kitu, na wakati nimeshajua kutokana na ndugu zake ambao nawasiliana nao, kaka zake, dada zake. Kwa hiyo walikuwa washaniambia kila kitu, na mimi nikafuatilia nikajua kama ni kweli na huyo mtu namfahamu. Mzee mimi nikaona haina haja, kwa sababu pia muda mrefu na mimi na mizunguko yangu ya kimaisha. Mzee akawa nikinitafuta tuonane, mimi naingia zangu mitini hivyo, kwa sababu yani sikupenda tayari mtu ashakuwa na mwanamke mwingine, sasa sina maana mimi anitaki. Kwa hiyo siku akanikuta nimekaa sehemu na biashara zangu, akanivuruga sawa sawa, kwa tukadundana vya sawa sawa, tukagombana. Toka siku hiyo nikasema mimi sitaki kuwa na mwanaume mwingine yoyote. Kama nitakuwa na mwanaume labda awe amenioa, yani aje mwanaume ambaye ananiambia sasa mama, nataka tuoane, hivyo ndo. Kwa toka siku hiyo 2015 mwezi wa 12 mpaka leo sikushiriki tendo la ndoa. Na mimi nikaparanganya safari zangu nikaondoka tena. Kwa hiyo hiyo kanisaidia kuzidi kuwa mbali naye tena. Lakini siku zinavyozidi kwenda mbele, kwanza nimekuwa na hasira na mabadiliko makubwa sana. Nimekuwa na hasira ambayo yani hata watoto wadogo yani wakasirikia bila sababu, sijui yani hata mtu kama akiongea tu kitu labda ni kizuri, lakini mi tayari nishakichukulia ni hasira tena, yani nikimwangalia tu mtu tayari nishahamaki, nishakasirika. Kwa hiyo kiukweli nina wakati mgumu sana, kwa sababu Haiwezekani kila saa tu mimi nakuwa ni mtu wa hasira, ni mtu ambaye napenda kujifungia ndani peke yangu, mtu ambaye sipendi kujichanganya na watu, ni mtu ambaye labda niko kazini, ni kazini, nikirudi ni chumbani kwangu, nimefunga mlango, sitaki kusikia hata kelele ya mtu yoyote. Kwa hiyo dokta, naomba unishauri, hii hali inaletwa na nini? Sababu kuna watu, kuna dokta ambaye nilimuuliza, akaniambia, oh, dokta Mhindi, nilimuuliza, rafiki yangu sana, akaniambia kwa sababu yani nikimuelezea ananiambia muda gani umekutana na mwanaume, muda gani? Sasa wewe namwambia mimi sasa mimi nakuuliza na matatizo yangu, afu wewe unaniambia habari za wanaume. Mimi wanaume wa nini sasa? Kwa sababu kusema kweli, toka siku ile ilivyotokea ule ugomvi, sikutaka tena kujihusisha, sikutaka. Yaani kwanza mwanaume mimi akiniambia habari za saizi, akiniletea hizo habari sijui ni nini, yaani kwanza nahamaki, nakasirika, natamani hata nimshike nimtie makofi. Lakini kwenye familia, watu unaoishi nao, watu wa karibu, watoto wadogo, yani unakuta ni watoto, watu wazima, yani nakuwa siogopi sasa, sijui huyu mtu mzima, huyu mtoto, huyu nani. Nakuwa tu na hasira, na hamaki, na mwili unaniuma mno. Mwili wangu unauma sana toka kuanzia miguu, yani mwili unaniuma na hamaki, kichwa kila saa kinakuwa kinaniuma. Kwa mara nyingi najifungiaga ndani peke yangu na simu yangu, kama hivyo mkiangaliaga jopo lenu hilo la raundi nini sijui, siku zinaenda. Kwa dokta, kwa hisani yako unaomba unishauri ukiwa kama mwanasaikolojia, nadhani hapa nitapata dawa jinsi gani ya kuishi na hii hali, kwa sababu kusema kweli na wakati mgumu sana, wakati mgumu. Sometimes unaweza nikashinda siku nzima sionani na mtu, sitaki kuonana na mtu wala kuzungumza na mtu, hata kama nikiwa kazini. Saa ingine unakuta tu hata yani mpaka mabosi wangu nagombana nao bila sababu ya msingi. Yaani unakuta tu mtu nikimwangalia tu tayari nishahamaki. Sitaki kuulizwa maswali mara mbili mara tatu. Ningekwambia kitu hicho hapo hujasikia hiyo haingi. Sasa inanifanya yani saa ingine nikikaa nikitafakari sasa toka hicho kipindi kabla ya hii miaka tofauti na nyuma. Nyuma sikuwa hivi. Nyuma nilikuwa mtu mwingine ambaye napenda kucheka, napenda kuzungumza, kucheka na watu, kushare hivyo. Lakini siku hizi nimekuwa sio mwongeaji, nimekuwa tofauti kabisa kabisa. Sio utanisaidiaje Saraha? Mtu ambaye hanitoki kwenye akili yangu. Cha kwanza, si kwa sababu hanitoki kwenye akili yangu kwa sababu kanifanyia mema, hapana. Kutokana tu na mambo yake magumu mazito alionifanyia kipindi nimejifungua mpaka siku zote ambazo naishi toka nimejifungua mpaka sasa. Hata kama nitakuwa na mahusiano au nishakuwa na mahusiano mengine tofauti na yeye, lakini ni mtu ambaye hatoki kwenye akili yangu, ni mtu ambaye anaumiza sana moyo wangu, ni mtu ambaye ananifanya nalia kila wakati, ni mtu ambaye siwezi kumsahau kwa sababu pia ni mtu ambaye nina mtoto naye, ni mtu ambaye amefanya mpaka familia yangu imenitenga, ni mtu ambaye amenifanya nimekuwa mtu ambaye sijui nimzungumzieje kusema kweli. Kusema kweli ni mwanaume ambaye ana roho mbaya kifupi. Hatujawahi kuwa na mazungumzo mazuri mpaka hivi sasa ninavyokuambia, hatuna maelewano, na vile vile yeye yuko na mtoto, lakini ni muda sasa sijaongea na mwanangu kwa sababu sijui hata nikueleze vipi, lakini kiuhalisia ndio hilo. Ni mwanaume ambaye siwezi kumzungumzia kwa uzuri wowote, yani kwa matendo yake mazuri. Siku zote namzungumzia kwa matendo mabaya tu, kwa Sababu hatujawahi kukaa kupanga, hatujawahi kukaa kuelewana, hatujawahi kuishi maisha ambayo unaweza kusema hata kama nikijishusha vipi, hata kama nikijaribu, naweza nikamchukulia yeye ni mara nyingi huwa namchukulia hivyo kama iwe iweje, yeye ndio baba mtoto wangu, siwezi kumbadilishia baba. Ingewezekana haki ya Mungu ningembadilishia. Huu mwezi mtukufu na nimefunga, ingewezekana kama kungekuwa kuna hiyo sheria ipo, ningembadilishia baba mwanangu, kwa sababu huwezi kuwa na mtu ambaye hamuelewani. Ni mtu kwanza akiwa na shida zake ndipo atakutafuta. Lakini mimi mfano nataka kuongea na mwanangu, mimi sihitaji kuongea naye kwa sababu ni mtu ambaye sijawahi kwanza kumpenda cha kwanza, na imani hata yeye hajawahi kunipenda, imetokea tu.
Baada ya kusikiliza sauti, nafikiri nayo umesikia, umemwelewa, ameelezea vizuri, amerekodi vizuri, na huwa anasisitiza kwamba yeyote ambaye anarekodi sauti yake kututumia awe amerekodi vizuri sauti ili watazamaji wengine waendelee kunufaika na hicho kitu ambacho yeye kinamsumbua. Lakini ametuambia hapo anakabiliana na changamoto zifuatazo. Amekuwa na hasira za mara kwa mara, haijalishi kwa mtu mzima ama kwa mtoto. Sehemu ambayo anafanya kazi, mtu akimuuliza jambo amekuwa arudii, akimpa maelekezo asiposikia ni family lie, yani yeye atajua mwenyewe cha kujiongeza. Lakini kichwa na mwili vimekuwa vikimuuma bila sababu ya msingi. Akienda hospitali, akipima mwili haonekani kama ana shida nyingine yoyote mwilini mwake. Vile vile anasema hali hiyo haikuwa kawaida yake hapo nyuma, imejitokeza baada ya kukaa muda mrefu bila kuwa na mahusiano. Anakwambia mwanamume atakayekuja sasa hivi ajipange, awe tayari, kwa sababu hahitaji tena kupotezewa muda, awe tayari kufunga ndoa takatifu na yeye. Hataki mahusiano tena ya muda mrefu kabla ya ndoa. Ukiachana kwamba na umri unakwenda, lakini maumivu aliyopitia yamempa somo kubwa mno katika namna ya kuishi katika mahusiano. Je, kuna mwanaume yoyote duniani ambaye anaweza akaja tu kuoa bila kuwa na mahusiano? Au ni maluelue ya yeye ya machungu ambayo yameyapitia katika mahusiano yake yaliyopita? Kwa sababu ametuambia sisi tuna wajibu wa kumwambia wapi pa kuanzia, tuna wajibu wa kumrekebisha pale ambapo yeye anakuwa ameishia. Kipindi kinaitwa Dr. Chachu cha kijamii na kisaikolojia, na mimi naitwa Dr. Chachu. Endelea kubaki na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini mtazamaji unaotazama, una nafasi pia na yeye ya kudondosha maoni yako, ushauri wako au chochote kulingana na mapito ama ushauri wowote ule kwenye uwanja wetu hapo wa comments. Huwa nasoma comments zenu na nafurahi kuona kwamba hatuwatukani wala hatuwasimangi wale ambao waliotumia sauti zao. Kwa hiyo unatazama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Dr. Chachu. Baada ya kusikiliza sauti ya mtazamaji wetu, tuanze kufafanua vitu vichache kidogo kama ilivyo ada ya kipindi cha Dr. Chachu. Kwanza, ni kitu kigumu sana leo hii kwa mwanaume yeyote duniani kusema kwamba eti mmekutana leo, wiki moja, mwezi mmoja, kuweza kusema akuchumbie na akuoe. Hiyo notion hebu iondoe kwenye akili yako. Bila hivyo utaweka vigezo vikubwa mno na utakosa mwanaume wa kuweza kuishi naye wewe. Ila nilipata nafasi pia kuchati naye kidogo, kumuuliza baada ya maswali mawili matatu. Nilimuuliza, je, katika umri uliokuwa nao ushawahi kupata mtoto? Aliniambia kwamba hili ya kulisema kwenye sauti yake, lakini aliniambia kwamba ana mtoto tayari mkubwa tu, lakini hataki kusikia chochote kuhusu mzazi mwenzie kwa sababu alomfanyia ni makubwa zaidi ya huyu ambaye amemfanyia, aliyokuwa naye, aliyotutumia simulizi yake. Sasa utagundua kwamba msikilizaji, mtazamaji ambaye ametutumia sauti yake ana historia ya maumivu katika mahusiano yake, ai kuanzia yule mzazi mwenzie ambaye alizaa naye mtoto na huyu ambaye amekaa naye na hajafikia hatua ya kuweza kufunga ndoa takatifu. Hapa kuna kitu kingine pia kinajitokeza. Historia ya maumivu yaliyojirundika katika akili na hisia zako yanaleta historia mbaya sana katika maisha yako ya mahusiano mwingine endapo utahama nayo. Tuna tabia ya kutransfer maumivu ya mahusiano haya kuyapeleka katika maumivu ya mahusiano mengine. Sasa ukiyapeleka katika mahusiano mengine, maana yake unakuwa na magutugutu katika namna ya kuweka vigezo vikali zaidi ili kuweza kuwa clean katika mahusiano hayo uliokuwa nayo. Nikwambie, tabia ya binadamu haina dhamana. Leo hii akijua hitaji lake ni hili kwako, ata pretend ili mradi aweze kukupata, lakini mahitaji yake akiyapata, basi ujue atakuacha au ataingia mitini.
Wewe mtazamaji wetu utumia sauti, hata kama unahitaji mume ambaye hatakupotezea muda, lakini kuwa makini na vigezo ambavyo wewe utakuwa unaviweka kwa ajili ya kuweza kupata mume bora kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo kuwa makini katika kuseti vigezo. Lakini tukija swala la hasira, kichwa kuuma, mwili kuuma bila kuwa na sababu ya msingi, umeweza kwenda hospitali lakini ulinishirikisha kwamba kuna mmoja madaktari ambaye ni rafiki yako ulimshirikisha, akawa anakuuliza maswali ambayo hukupenda kumpa ushirikiano. Swali lenyewe alikuwa anakuuliza ni kwamba mara ya mwisho lini wewe kushiriki tendo la ndoa? Sasa msingi wa changamoto yako ya hasira na mwili kuuma ni kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa. Tuangalie watu ambao wamekaa muda mrefu hawajashiriki tendo la ndoa wanakuwa na tabia zipi? Tabia ya kwanza ambao wanaonyesha, wanakuwa na mfadhaiko na hasira. Na wewe umeonyesha tabia ya kuwa na hasira kwa watu wazima, hata pia kwa watoto wadogo. Lakini hasira hizo zinakuja tu bila kuwa na msingi wa hasira hiyo. Tendo la ndoa unaposhiriki, unapofikia mshindo, inakuwa ni tiba, kwa sababu mwili unakuwa umeweza kurelease baadhi ya vitu ambavyo havitakiwa vitoke ndani ya mwili wako. Umekaa miaka mingi hujashiriki tendo la ndoa, imekuletea changamoto ya kusababisha uwe na hasira na mfadhaiko. Hiyo ni changamoto inasababishwa na wewe kutokushiriki tendo la ndoa. Lakini jambo lingine ambalo linasababisha linakuletea changamoto ni kutokuwa makini katika shughuli zako za kila siku. Hebu jichunguze uone. Ukilinganisha umakini wako kipindi kile unaanza kazi ambapo ulikuwa fresh, unashiriki tendo la ndoa, ndio kipindi hicho umetoka Tanzania, umeshiriki ukiwa na mwenzi wako, na baada ya muda kadhaa kupita, angalia na sasa hivi. Kuna tofauti yoyote? Lazima kutakuwa na tofauti ambayo ilikufanya wewe kutokuwa na performance yako ile ambayo imechangia sana katika utendaji wako wa kazi. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine ambalo wewe limesababisha kutokana na wewe kutokushiriki tendo la ndoa. Lakini mtazamaji wetu, pia wewe una kitu gani cha kuweza kumwambia huyu dada ambaye ametutumia sauti yake kutuelezea hizo changamoto ambazo anakuwa amepitia? Lakini watu ambao hawajashiriki tendo la ndoa muda mrefu wanakumbana na matatizo hayo ya kitabia, mabadiliko ya kitabia ambayo yanamtoa katika ubinadamu wa kawaida. Vile vile una tatizo la kuweza kujitenga, tunasema social isolation. Hutaki kuchangamana na watu, ukimaliza shughuli zako unajitenga, unaingia chumbani, unajifungia. Hiyo ni jambo lingine la kuweza wewe kuonyesha kwamba una tatizo la kutoshiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Lakini sio tu kujitenga mwenyewe, hutaki kusikia sauti, hutaki kusikia sauti zinazozungumzia wewe kuweza kupata mwenza na kushiriki tendo la ndoa. Yaani mwanamume akiwa anakutongoza unahisi kama anakupigia kelele hivi, unahisi kama nzi ambaye analia masikioni mwako. Sasa hiyo pia ni tunasema emotional isolation. Umeweza kujitenga kihisia kulingana na tatizo ambalo wewe unakuwa umepitia. Haya matatu makuu yanasababishwa na tatizo lilokuwa nalo la wewe kuto kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Sasa kuwa na tatizo hilo haimaanishi kila mtu akija umfungulie mlango uweze kushiriki naye ili kuweza kupata msaada au kuweza kupata tiba ya hicho kitu ambacho unakuwa kinakukabili. Hapana. Weka vigezo vyako ambavyo tunasema ni soft, ili mradi uweze kupata mtu tu makini, ana vigezo vichache muhimu ili uweze kuanza naye maisha mapya ya kimahusiano, kwa sababu kuhama na hisia za maumivu katika mahusiano mwingine hakutokusaidia zaidi, kutakuumiza zaidi, kwa sababu hapo tunakuwa na emotional trauma, yani maumivu ya kihisia, makovu ya kihisia. Makovu ya kihisia hayawezi kutibiwa na makovu. Tunasema makovu ya kihisia yanatolewa na makovu mazuri yenye kubembelezwa, kuwa pampered na kuahidiwa ama kuambiwa vitu vizuri katika maisha yako ya mahusiano mapya. Kwa hiyo ukiwa na makovu katika mahusiano ya zamani, hakika hautofurahia yale mahusiano mengine. Ni muda wako wewe wa kuweka vigezo vyako na kufungua vilango kwa mwanaume mwingine ambaye anakuwa na mapenzi ya dhati kwako ili muweze kutengeneza familia. Lakini lazima ujue kwamba wewe ni mwanamke ambaye una mtoto mmoja tayari ambaye umezaa na mwanaume mwingine. Wanaume wa Kitanzania ama wanaume wa Kiafrika wanaliangalia sana hilo. Mwanamke ambaye anakuwa na mtoto huwa wanahisi wanakutengeneza hisia mbaya juu ya mwanamke ambaye mwenye mtoto. Kwa hiyo pia usiweke vigezo kama mwanamke ambaye hujazaa kabisa. Kuwa makini na aina mwanaume ambaye unamtaka, weka vigezo na aina mwanaume ambaye wewe unamtaka. Lakini pia Ukisikiliza haya ambayo mimi nimekwambia, pia soma na comments ambazo watazamaji wetu pia wanakuwa wameziandika kwenye uwanja wetu wa comments hapo kwenye channel yetu ya SNS. Baada ya kufafanua jambo hili kwa ufupi sana, kumpa mwenzetu sehemu ya kuanzia, nikusisitize pia na wewe ambao unatazama kipindi cha Chachu duniani kote, endelea kutazama kipindi hiki na lakini usiache kusubscribe channel yetu ya SNS kwa ajili ya kupata yale mazuri yanayoendelea kwenye channel yetu. La msingi zaidi ni kusisitize namba yetu ya simu ipo hapo chini ya 0676630901, lakini wale wapo nje ya nchi unaweka na alama ya kujumlisha alafu unaanza na 255 676 630901. Tutumie sauti yako, tutumie tatizo lako ili na wewe tuweze kulifanyia kazi na kukwambia ni wapi pa kuanzia ili ujue utoke hapo ulipo uende kwenye hatua nyingine. Naendesha kipindi kila siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Naitwa Dr. Chachu ambaye ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya familia, malezi na mahusiano na ndoa. Utaka kunifollow Instagram ni Dr_Chachu, lakini katika line namba ya simu inayopita hapo chini ya skrini yako unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa kunitumia sauti au kwa kunieleza jambo lingine lolote ambalo wewe linakukabili. Asante kwa kunitazama mpaka siku nyingine. Mimi ni Dr. Chachu.